Ndugu zangu Wanakapanya, Mheshimiwa Mbunge amesema maendeleo yote yaliyofanyika kwa Tunduru Kaskazini, lakini najua kwamba bado kuna mahitaji mengi ndani ya jimbo hili, ndani ya Tunduru Kaskazini. Lakini ndugu zangu, maendeleo ni hatua, tunaanza alafu tunaendeleza, tunaendeleza. Sasa niseme mengi yamefanyika, lakini najua bado kwa hapa Nakapanya bado kuna mahitaji mengi. Nikiangalia hivi na uona umeme na najua umeme umefika vijiji vyote, sasa tunaunganisha kwenye vitongoji. Najua tumejenga vituo vya afya, zahanati, na nakumbuka vyema pale kijiji cha Namiungo au kata ya Namiungo ilikuwa tujenge kituo cha afya, hatukufanikiwa. Ahadi yangu kwenu, tunakwenda kukijenga kituo cha afya pale Namiungo. Lakini vivyo hivyo najua kuna zahanati kadhaa na maboma ambayo hatukuyamaliza. Nataka niwahakikishie wana Nakapanya tunakuja kuyamaliza. Swala jingine ni swala la maji. Tumejitahidi, lakini bado kuna maeneo yana ukosefu wa maji. Lengo letu na kama ilivyo kwenye ilani ni kila mwananchi wa Tanzania apate maji safi na salama, na ndio maana tunasema kazi iendelee. Kwa hiyo kazi inaendelea, lakini kazi inayoendelea ni kwenda kuheshimu na kuupa hadhi utu wa mtu. Ndio maana tunasema kazi na utu tunasonga mbele. Kwa hiyo kazi ya kusambaza maji kote bado inaendelea. Ndugu zangu, upande wa kilimo tutaendelea na kusambaza mbolea ya ruzuku na pembejeo za ruzuku. Lakini mbali ya hayo tunaendelea na kazi ya kujenga skimu za umwagiliaji maji ambao tunataka wakulima wazalishe mara mbili kwa mwaka. Na natambua Nakapanya ni wazalishaji wa mazao ya kilimo wazuri sana. Tuko na nyinyi kwa ruzuku za pembejeo na mbolea, lakini na mengine yote yanayohitajika. Najua tumeanza kujenga mabwawa ambayo hayajakamilika, nayo tunakuja kuyakamilisha, na yako kwenye hatua mbalimbali ndani ya jimbo hili, nayo tunakuja kuyakamilisha. Kuna tatizo la wanyama waharibifu, wanyama wa porini wanaoingilia mashamba, na kwa eneo hili tayari kuna kituo kimoja tumejenga na kituo cha pili tunajenga pale Lukumbile, lakini najua pia kuna askari kwenye maeneo matano mengine, na zote hizo ni jitihada za kuwafukuza wanyama hao wasiharibu mashamba, lakini wasiumize watu. Lakini jana nikiwa pale Tunduru nilisema serikali tumenunua ndege tano, ndege zile zisizo rubani au majina mengine ni drones tano kubwa za kufukuza wanyama hao, zinafanya kazi maeneo mbalimbali, na huku kama tatizo likizidi tutaleta ili wanyama hao waweze kufukuzwa. Kama mnavyojua, bei ya biashara ni biashara. Kuna miaka bei inapanda juu sana, tunacheza ngoma tunafurahi. Kuna miaka bei inashuka kidogo. Sasa hivi tumezalisha kipindi ambacho na wenzetu duniani wamezalisha kama sisi, ufuta, mbaazi wamezalisha kama sisi, na kwa maana hiyo bei kidogo duniani, hasa kwa wenzetu India ambao ndio tunawauzia, na wenyewe wamezalisha kipindi hiki hiki, kwa hiyo wametushushia bei kidogo. Hata hivyo tuko nao kwenye mazungumzo, tunazungumza nao bei isishuke zaidi ya asilimia 60 ya bei ya dunia. Kwa hiyo tunahangaika nao, tunazungumza nao, niwatie moyo kwamba bado serikali yenu inahangaika na bei za mazao. Ikiwezekana tufike kama mwaka jana, haikuwezekana basi tusishuke zaidi ya asilimia 60 ya bei ya mwaka jana.